Ndio maana nimesema there are two different Marions. Kuna ule Marion akilewa ajielewi completely. And hakuna mtu mlevi kwanza ushika simu na kujirecord na kujipost. Tumbili. No drunkard does that. Another thing, when we were going to drink, my phone was always inside the house. Juu nilikuwa naogopa hii simu ibiwe because it's a blessed phone by the pastor.
Alipaka mafuta.
Sitokangi na simu. Alipaka mafuta na ni alinunua. So I don't go outside with my phone, especially nikijua naenda kulewa. We were okay. Okay. So what happened, aliniambia wewe ulinitext kuniambia niende show, nikakataa cause ulisema nenda na manzi. I was so reluctant with it. Then nikakubali cause mi nilimpigia nikamwambia I'm good with Masai. Let me just go with him, just like a drama. So mi nilikuwa najua the show, it's just she started crying, akalia, akasema nataka kumchomea, nimharibie jina. Nikamuuliza, so what am I supposed to do? Anasema niende nimsafishie, niseme tulikuwa tunakunywa pamoja, nini nini. And I'm like, si wewe ndio ulitake the videos, you had my accounts, wewe ndio ulikuwa una post, why did you even post without my consent? Na nilikuwa mlevi, why even recording me when drunk, nikiwa asleep, you touching me, then posting it on social media? Akakataa ku acknowledge that, akasema ati mimi ndo nilikuwa na post, mi ndo nilikuwa nampea ruhusa, niko nakupea ruhusa nikiwa mlevi, nimezima, you're taking videos, why you posting it on my page? Why you posting it on your page? Consent imetoka wapi ya wewe kupost the whole thing? So ndo nikakataa kwenda na yeye, akaanza kulia. I called the allegedly girlfriend mwenye anasemanga ni manzi yake. I explained it to her, akaniambia tu we chill, usikuwe na ngori, mweleze tu vizuri, I hope she'll understand. So mi nilikuwa najua naenda interview with three people, I, Mathai na my friend she. All of a sudden tukiwa kwa show, it was so composed, she did come in. Sikuwa najua anakuja hata. Namshtukia ndo huyo amekuja amejaa ngori, she's sweating all over, she's shouting. Niko, what's going on? Why are you shouting? What's the whole issue? Ameanza kupeana stories zingine. Niko okay, sawa. So that's what happened.
Mi aliniomba paka location, nikamwambia fanyaje, tafuta mtu mmoja hapo, nikampea jina fulani, nikamwambia mwambie aku tumie location we uende, kwa sababu she was actually coming to defend herself.
Tumie location.
That was her point. Alisema Mathai alisimama kwa madhabahu akamchomea, akamchomea.
Naipei hajakuja. Wamama wa kanisa walifukuza Naipei, lakini tukasema hatutamfukuza, tutamweka laini ya pili hapo nyuma. Na wamama wa kanisa ni wazuri sana. Wangapi wanafurahi juu ya mama wa kanisa? Maana huanga wanatukosoa tukikosea, si ni ukweli? Najua mimi sijaligi. Kama kuna mtu ambaye hajaligi, mimi hata Naipei akuja bila nguo nitasema tu amen na tuendelee. Lakini wamama wa kanisa wakasema kuanzia leo hataki Naipei, lakini sasa nikaambia Naipei akaage laini ya pili na asisome Biblia, na asipake watu mafuta. Kama kuna kanisa, na sijui kwa nini hizi kanisa za kiroho mnachunguzaga watu sana. Unajua kanisa ya Catholic unakutaga ya kwamba anaitwa padri. Padri anakunywa pombe pale na washirika wake wa Catholic wanakunywa hapa. Na Sunday hawana maneno, wanakuja wanaambia nisamehewe dhambi padri, na wanasamehewa dhambi. Huku kwetu sijui shida ni gani, hata ukiruka sana unaambiwa umeruka sana, ukilala umekosea. Sasa ni nini na hii kanisa zetu? Weakness but ana roho safi. Maana first of all about Naipei na zatoa ushuhuda yake is a giver. Hata akiwa na 100 mnamuonaga hapa mbele na 100. Na mimi ndio namlipia nyumba. Lakini akiwa na 100. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Unaona hii kazi nafanyaga ya compassionate ndio imesababisha nifike mahali nimefika. Naweza kosa hizi vitu vingine zote. Naweza kosa hata quality ya kuwa pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni msichana wangu, sijui ni watatu.
Ndio maana nimesema there are two different Marions. Kuna ule Marion akilewa ajielewi completely. And hakuna mtu mlevi kwanza ushika simu na kujirecord na kujipost. Tumbili.
No drunkard does that. Another thing, when we were going to drink, my phone was always inside the house. Juu nilikuwa naogopa hii simu ibiwe because it's a blessed phone by the pastor.
Mm. Alipaka mafuta.
Sitokangi na simu. Alipaka mafuta na ni alinunua. So I don't go outside with my phone, especially nikijua naenda kulewa.
Mm.
We were okay? Okay. So what happened, aliniambia wewe ulinitext ukaniambia niende show, nikakataa cause ulisema nenda na manzi. I was so reluctant with it. Then nikakubali cause mi nilimpigia nikamwambia I'm good with Masai, let me just go with him, just take a drama.
Mm.
So mi nilikuwa najua the show, it's just she started crying, akalia, akasema nataka kumchomea, nimharibie jina. Nikamuuliza, so what am I supposed to do? Anasema nyingine nimsafishie, niseme tulikuwa tunakunywa pamoja nini nini, and I'm like, si wewe ndio ulitake the videos, you had my accounts, wewe ndio ulikuwa una post, why did you even post without my consent? Na nilikuwa mlevi, why even recording me when drunk nikiwa asleep, you touching me then posting it on social media?
Mm.
Akakataa ku acknowledge that, akasema ati mimi ndo nilikuwa na post, mi ndo nilikuwa nampea ruhusa, niko nakupea ruhusa nikiwa mlevi, nimezima, you're taking videos, why you posting it on my page, why you posting it on your page, consent imetoka wapi ya wewe kupost the whole thing? So ndo nikakataa kwenda na yeye, akaanza kulia. I called the allegedly girlfriend mwenye anasemanga ni manzi yake.
Mm.
I explained it to her, akaniambia tu we chill, usikuwe na ngori, mweleze tu vizuri, I hope she'll understand. So mi nilikuwa najua naenda interview with three people, I, Mathai na my friend she.
Mm.
All of a sudden tukiwa kwa show, it was so composed. She did come in. Sikuwa najua anakuja hata. Namshtukia ndo huyo amekuja amejaa ngori, she's sweating all over. She's shouting, niko what's going on? Why are you shouting? What's the whole issue? Ameanza kupeana stories zingine, niko okay, sawa. So that's what happened.
Mi aliniomba paka location, nikamwambia fanyaje, tafuta mtu mmoja hapo, nikampea jina fulani, nikamwambia mwambie aku tumie location we uende, kwa sababu she was actually coming to defend herself.
Tumie location.
That was her point. Alisema Mathai alisimama kwa madhabahu akamchomea akamchomea.
Kweli hakuna mtu hawezi badilika. Hizi vitu wanafanya, watu wanafanya, hizi vitu huwa tunafanya ni kwa sababu ya kukosa tu mwelekeo, kukosa tu ile hekima ya Mungu. Lakini Mungu ni wa neema, anaweza badilisha huyu msichana na akuwe mtu wa maana sana in the community. Thank you so much guys for subscribing. Thank you for likes, comments. Na pia ningetaka mtu akuje tufanye show, tupige story of your life. Thank you so much.